Wenyeji wa Gacharage-ini, wodi ya Kiru, kaunti ya Murang'a, wameachwa vinywa wazi baada ya jamaa anayetambulika kama Samuel Thiong'o kupatikana uchi wa mnyama akimbaka ajuza wa miaka 98. Anadaiwa kuingia katika chumba hiki mahala anapolala nyanyake, na baada ya kukamilisha haja zake,
Mi nilisikia akipiga duru huko huko kwa nyumba, lakini mi nikaenda nikamrescue, na after that akaacha akanizaba kofi alafu akatoroka, lakini kabla atoroke alikuwa uchi na nyanya yangu pia alikuwa uchi.
baada ya kufumaniwa na kupewa kichapo, alitoroka na kwenda katika boma jingine, na hapa inadaiwa kwamba aliweza kumnajisi mtoto wa miaka 2, unyama ambao hauna mfano.
Akachukua mtoto yangu akaenda naye na huko kwa kichaka. Halafu hata nguo hakuwa nazo, alikuwa ametoa zote. Alikuwa amemharibu sehemu zake za mwili vibaya sana, na damu ilikuwa ikitoka.
Inadaiwa kwamba mnamo mwaka 2013 Thiong'o alitiwa nguvuni baada ya kufumaniwa akimfanyia ng'ombe kitendo cha ngono na kuachiliwa baadaye. Lakini kutokana na alichokifanya, wakazi wanasema kwamba Thiong'o hakujifunza.
Judiciary, hii mambo ya kupita njia za kando, mtu ameimba, mtu amerape mama 96 years, akienda huku siku 3 iko nje. Mtu akifanya makosa, tafadhali chungueni kwa makini, akiwa na makosa hata akifungua maisha afanye kazi ya serikali ya kutengeneza pesa na huku.
Hii kijiji wanasema hawataki kumuona tena, sababu wakimuona haitakuwa mambo mzuri. Tungeomba huyu kijana apelekwe, ahukumiwe, na hatutaki kumuona hapa tena.
Huku waathiriwa wakiendelea kuuguza majeraha, mkono mrefu wa sheria umemtia nguvuni Thiong'o ili aweze kujibu mashtaka yanayomkabili. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.